Katika siku hizi Mungu alizotupa mbele yetu. Jambo la kwanza, kuna majira katika maisha yako ambayo Mungu asipoingilia kati, wewe huwezi kutoka salama. Kuna majira katika maisha yako ambayo Mungu asipoingilia kati, huwezi kutoka salama. Na ni majira ambayo yanatokea katika maisha ya mtu, majira ambayo Mungu asipotokea mwenyewe kukusaidia na asipoingilia kati yeye mwenyewe, hauwezi ukatoka salama kwa kiwango kile ambacho unakitazamia. Na hili ni kwa sababu kuna maeneo ambayo kwa wewe mwenyewe hata akili zako huwezi, unamhitaji Mungu. Na kuna majira kwenye maisha yetu ambayo Mungu asipoingilia kati hatuwezi kutoka salama. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la pili nalotaka tuliangalie hapa, kuna majira maalum ya Mungu kujibu au kuingilia kati jambo lako kwenye maisha yako. Kuna majira maalum ya Mungu kuingilia kati au ya Mungu kujibu katika jambo lako kwenye maisha yako. Katika kitu ambacho ni cha muhimu kama mwana wa Mungu kujua ni kufahamu ya kwamba Mungu hajibu wakati wowote. Mungu haingilii kati lile unalotamani aingilie kati wakati wowote. Ila kuna majira maalum, kuna wakati maalum wa Mungu kuingilia kati hilo jambo unalotamani aingilie kati. Wakati mwingine majira ambayo tunataka sisi Mungu aingilie kati yanaweza yakawa sio majira ya Mungu. Wakati mwingine ule wakati ambao tunatamani Mungu afanye sio wakati aliyoukusudia kufanya kwa ajili yako. Yapo majira maalum, na wakati mwingine lazima ujue ya kwamba si kwa sababu umeomba ndio maana Mungu amekujibu. Wakati mwingine ni kwa sababu majira ya kujibiwa yamefika. Kanisa, Bwana asifiwe. Unaweza ukaomba na bado usione majibu. Hiyo haiondoi kwamba Mungu ni mwaminifu na haiondoi kwamba Mungu ni mwema na anatutendea. Hata kama umeomba na haujaona majibu, lakini bado yeye ni Mungu na ni mwaminifu. Kanisa, Bwana asifiwe. Wakati wake utakapofika, majira yake yakifika, hilo jambo litafanyika kwenye maisha yako. Kuna majira maalum ya Mungu kuingilia kati. Na tunapojifunza katika wiki hii utaelewa vizuri tena kwa nini tunasema kuna majira maalum. Kuna wakati ambao unaona kabisa kuna jambo limeanza kutokea, ukaingia kwenye maombi, ukamwambia Bwana, ninapangua ili jambo lisitokee kwa jina la Yesu. Na ukaomba, ukakemea, lile jambo likatokea. Na lile jambo likatokea likawa baya sana kwenye maisha yako. Alafu baadaye sana ndio Mungu anaingilia kati. Kuna majira maalum ya Mungu kuingilia kati jambo lako kwenye maisha yako. Na tunahitaji kama wana wa Mungu kuelewa hapa ya kwamba si kila wakati Mungu anaingilia kati jambo lako. Kuna majira anayasubiri ili aingilie kati. Wakati wa Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa wamesimama mbele ya mfalme, Mungu hakuja mbele yao, hakuonekana katikati yao. Alipokuwa wanasema na mfalme wakimwambia, Mfalme Nebukadreza, hatuna haja ya kukujibu katika neno hili. Tuna uhakika ya kwamba Mungu wetu atatuokoa na huo moto, Na atatuokoa na mkono wako, e mfalme. La si hivyo, hatuko tayari kuiabudu miungu yako. Lakini Biblia inasema ule moto ulichochewa mara saba na wakakamatwa wakapelekwa motoni. Wakati wanazungumza na mfalme, Mungu hakutokea. Wakiwa njiani kupelekwa kwenye moto, Mungu hakutokea. Walipofika motoni wakamkuta Yesu. Kanisa, Bwana asifiwe. Walipofika motoni wakamkuta Yesu. Kwa nini? Wakati au majira ya Mungu kuingilia kati hayakuwa mbele ya mfalme, hayakuwa wakiwa njiani kupelekwa kwenye moto, yalikuwa ni humo humo kwenye moto. Na ni ngumu sana kumwelewa Mungu, kwa sababu ningekuwa mimi Shadrach au ni Meshach au ni Abednego, ningemuuliza Yesu, unafanya nini huku kwenye moto? Wewe umeshindwa kuja kumpiga Nebukadreza akikutukana pale, ungempiga umuue. Lakini Mungu kuna wakati, kuna majira ya kuingilia kati. Nimetumwa asubuhi ya leo kukuambia jambo muhimu sana hapa, kukuambia Mungu hajakusahau. Mungu hajakusahau. Kuna majira anayasubiri majira yake ili ajibu hicho ambacho unatamani aingilie kati kwenye maisha yako. Wangapi ambao tunaelewa asubuhi ya leo? Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 20. Kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa kwanza na mstari wa 20. Hebu tusome wote kwa pamoja pale. 1, 2, 3. Ikawa wakati ulipowadia Hana, turudie tena hicho kipengele. Ikawa Hana akachukua mimba. Kwa hiyo maana yake kilichomfanya Hana achukue mimba sio kwa sababu ameomba, ni kwa sababu wakati umewadia. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba. Mimba haikupatikana kwa sababu ameomba tu, ila wakati ulipowadia hakuna kilichoweza kuzuia asipate muujiza wake. Kanisa, Bwana asifiwe. Upo wakati ambao ukiwadia, no one to stop you. Kuna wakati ukiwadia hakuna mtu wa kukuzuia. Hata wapambane na wewe kwa namna gani, maadamu wakati umewadia, watakutana na Mungu wako akiwa kazini, akipigana upande wako. Wakati unapowadia, sio tena mtu anakuwa akipambana peke yake. Mungu yuko kazini kwa ajili ya hilo jambo litokee kwako. Sasa utajikuta Mungu wako ana bidii kushinda ya kwako kuhakikisha wakati umewadia. Na kama wakati umewadia, ni lazima Hana atachukua mimba na atamzaa Samuel na atapata heshima. Watu wa Mungu, haleluya. Na ndio maana usimcheke mtu jinsi alivyo leo. Hauwezi kujua wakati wake ukiwadia mambo yatageuka. Kanisa, haleluya. Unaweza ukamcheka mtu wakati ambao wakati wake haujawadia. Wakati wake ukiwadia, mambo yakaanza kwenda, Mungu akaanza kuingilia kati, akaanza kufanya mwenyewe, mambo yanaweza kugeuka. Yule ambaye alikuwa haheshimiwi, unaweza ukashangaa kuna heshima juu yake. Na hiyo heshima inatokana na nini? Wakati ulipowadia. Ninakutia moyo asubuhi ya leo. Ninakutia moyo asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Mungu hajakusahau. Usikate tamaa. Wakati wako utakapowadia, kuna hilo jambo unatamani litimie, litatimia tu kwa jina la Yesu. Wakati wako utakapowadia, kuna jambo unatamani litokee, litatokea katika maisha yako. Na hakuna wa kuzuia wakati wa Bwana.
Kuja huku mbele tutaelewana tu taratibu. Jambo la tatu ni swali. Je, unamwamini Mungu na kumtegemea? Unamwamini Mungu na kumtegemea? Hebu muulize jirani yako, unamwamini Mungu na kumtegemea? Sasa unaweza ukamwamini Mungu lakini haumtegemei Mungu. Unaweza ukasema mimi namwamini Mungu atanipigania, lakini kwa kweli haumtegemei yeye. Tunaposema juu ya kumwamini na kumtegemea, ni kuamini kabisa kwamba Mungu anaweza kukupigania, lakini unamtegemea yeye peke yake. Na katika moyo wako, haijalishi kuna vitu gani vinaendelea duniani, unayemwangalia ni Mungu peke yake. Na ndani yako, moyo wako umeuachilia kwa Bwana kiasi ambacho yote yanayotokea kwenye maisha yako hayaondoi macho yako kwa Mungu wako aliye hai. Unamtegemea kwa 100%. Sasa watu wengi tunamwamini Mungu, lakini kuna vitu tunavyovitegemea. Tunamwamini Mungu anaweza, lakini tuna vitu tunavyovitegemea. Wakati mwingine tunamwamini Mungu, lakini tunategemea kazi tulizo nazo. Wakati mwingine tunamwamini Mungu, lakini tunategemea biashara tulio nayo. Wengine tunamwamini Mungu, lakini tunawategemea watu ambao wametuahidi kufanya vitu kwenye maisha yetu. Tunawategemea wao kiasi ambacho kama likitokea jambo la tofauti, mtu anakata tamaa kama vile hana Mungu. Kwa nini? Kuna kitu kingine anakitegemea. Unisikilize. Haijalishi una mambo mengi na makubwa kiasi gani, Mungu hakusaidii kwa sababu ya hivyo vyote ulivyo navyo. Mungu ana uwezo wa kukusaidia bila hata hivyo vyote ulivyo navyo. Mungu ana uwezo wa kufanya makubwa bila hata hivyo ulivyo navyo. Kuna wakati mtu anaweza akafikiri ana afya kwa sababu anakula vizuri. Kuna wanaokula vizuri kuliko wewe, lakini hawana afya. Mwingine anafikiri ana afya kwa sababu anaweza akatibiwa hospitali yoyote, ana daktari wake specialist. Kwa hiyo mimi nina daktari maalum wa familia, daktari maalum wa kwangu, kwa hiyo huwa si umwagi umwagi ovyo. Mwangalie jirani yako, mwambie okay. Kwa hiyo ambaye anakufanya usiume ovyo ni daktari. Mwingine anakuambia unajua hii nyumba bwana, ninajua itaisha tu, yani biashara yangu itaenda vizuri na hii nyumba itaisha. Sikiliza, haujengi kwa sababu una biashara. Unajenga kwa sababu ajengae yupo kazini kwa ajili yako. Kanisa, Bwana asifiwe. Mwingine anasema watoto wangu najua watamaliza shule, nitapambana, nitapiga kazi ya sawa, hatujakwambia usifanye kazi, lakini usitegemee. Usitegemee hiyo kazi, kwa sababu haujengi, hausomeshi kwa sababu ya hiyo kazi Mungu aliyokupa. Unasomesha kwa sababu mwenye watoto wake anajua kuprovide kwa ajili yao. Embo wako wapi wanaonielewa kwenye madhabahu? Mpigie Bwana makofi hapa ya kueleweka. Mwambie jirani yako unamtegemea Mungu kweli? Kanisa, Bwana asifiwe. Unapo kila unachokitegemea au unayemtegemea nje ya Mungu, unisikilize hapa, kila unachokitegemea au unayemtegemea nje ya Mungu aliye hai, unaachilia pigo kwenye hicho kitu unachokitegemea. Unapotegemea chochote au ukamtegemea mtu kuliko Mungu, kuna pigo unalikaribisha kwenye hicho kitu unachokitegemea.
Ngoja tusome mstari. Zaburi ya 105 mstari wa 16. Zaburi ya 105 mstari wa 16. Tunaenda taratibu leo, tutaelewa tu kwa jina la Yesu. Zaburi ya 105 mstari wa 16, 1 2 3. Akaiita njaa iijilie nchi, akakiharibu chakula chote. Hebu turudie tena huo mstari. Akaiita njaa iijilie nchi, akakiharibu chakula chote. Walichofanyaje? Walichofanyaje? Aliyeharibu ni nani? Sio mwanadamu. Aliyeharibu chakula walichokitegemea ni Mungu. Kwenye kitabu kile cha Yeremia anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Ngoja niwape mfano mmoja, mtanielewa hapa kwa kifupi sana. Dada yangu mmoja alikuja jioni kwenye maombi mahali akiwa analia sana. Na msema hapa kwa sababu aliniruhusu kushuhudia. Alipokuja amekuja na barua inayoonyesha ya kwamba baada ya mkataba wake kuisha kwenye huo mwezi, ofisini kwake wamemwambia hatuta renew tena mkataba wako. Yule ndugu alikuwa amevurugwa vurugwa kuu. Akaja pale yuko hoi, analia. Alichokuwa ananiambia ni kimoja tu, mdogo wangu nimeisha. Nikamwambia umeisha kivipi? Akaniambia nimeisha. Angalia hii barua. Nikaisoma nikamwambia sasa hapa umeisha kivipi? Akaniambia wewe uelewi? Wewe huoni hiyo kazi sina tena, nimeisha. Nikamwambia haujaisha. Akaniambia dogo, wewe uelewi, nimeisha. Unajua nawasomesha wadogo zangu watano kwa hii kazi. Nimeanza ujenzi najenga, ndio niko finishing, najenga kwa hii kazi. Akaanza kuniorodheshea vitu vingi anavyofanya. Akaniambia kwa hiyo kazi imeondoka, nimeisha. Nikamwambia kosa lako ni moja tu, unachokitegemea. Wewe unategemea kazi au mtegemei Mungu. Na ndio maana ameitandika. Tutakiane amani kwanza. Akaniambia sasa ndio naombaje? Nikamwambia relax, yani huna kazi, relax kwanza, tulia. Akaenda nyumbani, akaenda akaniambia natuliaje? Nikamwandikia message, relax. Akaingia kwenye maombi, akamwambia Mungu nisaidie kurelax. Na Mungu akampa kurelax, akatulia. Alipotulia, nikimwandikia message baada ya siku tatu, ananiambia nimerelax. Na nikamwambia tulia hivyo hivyo. Na baada ya mwezi mmoja akaondoka kwenye ile kazi. Alipoondoka kwenye ile kazi, wakampa na kwenda kutulia nchi fulani kwa wiki moja, wakamlipia, wanajua wamemvuruga. Akaniambia wamenilipia na niende nikatulie mahali. Nikamwambia nenda. Sasa hizi hela si wangenipa? Nikamwambia nenda, hapo ulipo huko ICU. Yule ndugu ameenda, ametulia, amerudi, amekaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ana apply tu kazi, mwezi wa tatu amna kazi anayopata. Akapata sehemu fulani aka apply, akaambiwa sawa, lakini kazi, akapewa masharti mengi, akasema hii siwezi. Nikamwambia tulia. Nikamuuliza swali ndani ya ile miezi mitatu asiyokuwa na kazi. Nikamuuliza nyumba imesimama? Hapana. Wanafunzi wanasoma? Ndio. Kazi za familia zinaenda? Ndio. Watu wanakula? Ndio. Hizo hela unatoa wapi? Akanambia hata mimi sijui. Nikamwambia rudi kwa Bwana kaombe toba, kwa sababu wewe ulifikiri kinachokulisha ni ile kazi yako. Kilichokuwa kinakupa kuishi ni Mungu aliye hai, aliyekuwa anakupigania. Washindi wako wapi katika madhabahu? Kanisa, haleluya. Mwezi uliofuata akapigiwa simu, akaenda kwenye interview mahali. Amefanya interview, amepata, ameanza kazi. Mshahara anayolipwa huko alipo ni mara tatu ya alikotoka. Na leo amejifunza ategemei kazi, anamtegemea Mungu.
Kiasi ambacho kazi haiko moyoni mwake, aliye moyoni mwake ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unisikilize mtu wa Mungu uliyeko hapa, hakikisha kilichoko moyoni mwako zaidi sio biashara yako. Kilichoko moyoni zaidi ni Yesu. Ili biashara ikileta shida, Yesu abaki kwenye nafasi yake. Ili kazi ikileta shida, Yesu abaki kwenye nafasi yake. Kanisa, haleluya! Pigie Bwana Yesu makofi kwenye madhabahu. Na katika mazingira yoyote unayopita katika maisha yako, upo msaada wa Mungu kwa ajili yako. Katika mazingira yoyote unayopitia katika maisha yako, upo msaada wa Mungu katika maisha yako. Haijalishi ni nyakati za machozi, haijalishi ni mazingira ya namna gani kwenye maisha yako, lakini kila mazingira unayopita kwenye maisha yako, upo msaada wa Mungu kwa ajili yako. Na msaada wetu huu katika jina la Bwana aliyezifanya kanisa. Haleluya. Wao wanataja magari na hao wanataja farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. Nataka nitangaze kwenye hii madhabahu kwa neno la Bwana ya kwamba msaada wetu huu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana ambaye hashindwi na jambo, Bwana ambaye hajawahi kukwama, hajawahi kuzuiliwa na ukuta wowote, hajawahi kuzuiliwa hata na muda, hajawahi kuzuiliwa na magonjwa, hajawahi kuzuiliwa na dhoruba. Hata katikati ya ziwa dhoruba ilimuelewa. Alipoinua mikono juu ya dhoruba, dhoruba ilitulia. Kwa nini? Msaada wetu ni katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na kama msaada wetu ni katika jina la Bwana, jipe moyo mkuu, kwa sababu Mungu ataingilia kati saa usiyoidhania. Jipe moyo mkuu kwa sababu Mungu tuliye naye ni mwaminifu. Jipe moyo mkuu kwa sababu wakati wako utakapowadia, msaada wetu huu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Acha niseme na wewe ambaye unalia leo, wewe ambaye ndani yako una huzuni leo, wewe ambaye ndani yako uko njia panda, uko kwenye jaribu gumu sana katika maisha yako. Hatujui unakopita, hatujui unakutana na nini katika maisha yako, lakini tumetumwa kukuambia ya kwamba jipe moyo mkuu, kwa sababu saa ya Bwana hii karibu katika maisha yako. Na wakati wa Bwana utakapofika, hata hao watesi wako hautawaona, hao watesi wako hawataweza tena kukuzuia. Haimaanishi kwamba hawatakuwepo, watakuwepo, lakini hawataweza kukuzuia, kwa sababu kitakuwa ni chanda cha Mungu, kitakuwa ni mkono wa Bwana huko kazini. Kwa nini? Msaada wake unapoachiliwa katika maisha yetu sio sawa na msaada anaokupa mtu mwingine. Mwingine anaweza akakupa msaada, lakini nyuma yake anakusema vibaya. Mwingine anaweza akakupa msaada, lakini nyuma yake umebeba uharibifu. Lakini msaada wetu huu katika jina la Bwana, Bwana ambaye msaada wake hauna maneno nyuma yake, msaada wake ni wa kweli. Mungu wetu ambaye ni mwaminifu, Mungu wetu ambaye hana unafiki ndani yake. Ninamhubiri asubuhi ya leo huyo Mungu ambaye, huyo Yesu ambaye yuko tayari kuingilia kati na kukupigania. Saa yako yaja kwa jina la Yesu Kristo. Saa yako yaja kwa jina la Yesu Kristo. Hautalia milele, hautatembea na huzuni milele, hautakaa katika hali ya kukataliwa milele, hautaonekana una maana milele. Saa ya Bwana inakuja katika maisha yako. Hiyo saa ya Bwana hakuna mtu anayeweza kuzuia. Jamani, niache niseme madhabahu hii leo. Katika madhabahu hii tumeona nyakati tulizopita, wakati mwingine tukalia, wakati mwingine tukadharauliwa, wengine wakatukanyaga, lakini saa ya Bwana, kanisa, haleluya, saa ya Bwana ilipofika, wale ambao walikuwa wamedharauliwa wakapata heshima, wale walioonekana hawana maana ghafla wanaanza kupigiwa wao simu. Pokea neema ya Bwana kwa wako wapi washindi kwenye madhabahu hii kanisa? Haleluya.
Mimi niache nihubiri, niache nikwambie kwenye madhabahu hii waziwazi, saa yako yaja, saa yako yaja, saa yako yaja. Unaweza ukachuchumilia leo, unatembea namna hii, una huzuni, lakini nimetumwa kukuambia saa yako. Wako wapi wanaosema saa yangu yaja hapa? Hebu mpigie Bwana makofi ya kueleweka. Na uzuri tunayemnena tuna uhakika naye. Tunayemnena hapa tuna uhakika naye. Hatuna mashaka na huyu Yesu. Hatuna mashaka na huyu Yesu. Anaokotaga chini. Anaokotaga chini. Anainua, anaketisha na wakuu. Na ninaona kwenye madhabahu hii kuna watu wataokotwa na Yesu. Yaani atakuokota. Atakuokota huko chini, atakuketisha mahali fulani. Wakati wa Bwana waja kwa ajili yako. Hata familia ambazo hakujaingia vigelegele siku nyingi, saa ya Bwana yaja. Kuna familia hakujaingia vigelegele, natangaza hivi, saa ya Bwana yaja. Hivyo vigelegele vitasikika tu, na hizo sauti za tarumbeta zitasikika tu. Watajiuliza imekuwa kuwaje? Yule kijana anaoa, ndio. Yule binti anaolewa, ndio. Wako wapi wanaoelewa kwenye madhabahu? Msaada wetu, msaada wetu, msaada wetu. Wako wapi wanaoamini msaada wao ni katika jina la Bwana? Acha kabisa wao wanaopambana na wewe wapambane na wewe saa hii, saa yaja. Unisikilize mtu wa Mungu uliyeko hapa, nakwambia kwa jina la Yesu, hutalia milele, hutabaki kwenye hiyo hali milele. Sara alilia miaka 25, lakini alimzaa Isaka mmoja na akampa heshima dunia nzima mpaka leo. Hana alilia miaka, Penina wakamsema vibaya, lakini ile miaka aliyolia alimzaa Samueli kwanza, wakafunga kidomo. Natangaza kwenye hii madhabahu kwa jina la Yesu, saa ya Bwana yaja mama, saa ya Bwana yaja kijana mwenzangu uliyeko hapa, saa ya Bwana yaja baba yangu uliyeko hapa. Endelea kumgoja Bwana, endelea kuomba, endelea kutafuta uso wa Bwana, endelea kupiga kazi, endelea, endelea. Na nimetuma kukuambia upo msaada wa Bwana. Hutafanya wewe, Bwana atakupigania. Mwenzio sipiganii, sijipiganii mwenyewe, napiganiwa na Bwana. Wako wapi wanaosema sijipiganii mwenyewe, napiganiwa na Bwana, napiganiwa na Bwana? Ukiniona natembea, natembea kwa sababu najua sijipiganii. Wako wapi wanaosema napiganiwa na Bwana? Jamani, mniache Mama Swai, mniache, napiganiwa na Bwana, napiganiwa na Bwana. Wamejaribu, wameshaenda kukuloga, wameloga wakamaliza waganga, lakini bado uko hapa madhabahuni. Wako wapi wanaonielewa hapa? Wamekuloga wakaloga tena, lakini mzee Katua bado uko hapo na bado upo sana. Nani anayesema bado nimo sana? Bado. Ungesimama mpe Yesu makofi ya kueleweka.